Karibu na mashamba mazuri ya kijiji chake katika jimbo la kusini mwa Sudani la Blue Nile, Yusufu Ismail ameunda chombo cha kitamaduni kama pembe kinachotumika kwa vizazi kuanzisha msimu wa mavuno.
لكن الناس هسه دايرين نفكوا ديل نفرتقوهم.
Sasa tunatengeneza maza mpya kutokana na kibuyu kipya kilicholimwa, kwa sababu inabidi kitengenezwe upya kila mwaka, kwani chombo huchakaa kutokana na kuwekwa maji na unyevunyevu. Hivyo lazima tutengeneze mpya kila mwaka.
Ismaili mwenye umri wa miaka 70 alikusanya vipande vya mmea wa conical gourd kukatwa kwa uangalifu na kuosha ili kuunda tarumbeta ndefu yenye mwisho wa umbo la kengele ambayo hutoa sauti kali na kubwa na ya sherehe. Katika kijiji cha East Ganis, kama katika jamii zingine za Blue Nile, wanaitumia kusherehekea msimu wa mavuno ambao kwa kawaida huanza Novemba baada ya msimu wa mvua. Kilimo ni sekta kuu ya kiuchumi nchini Sudani, nchi yenye watu milioni 45 na mojawapo ya nchi masikini zaidi duniani. Takriban asilimia 43 ya nguvu kazi yake inafanya kazi katika kilimo, ambacho kinafanya asilimia 30 ya uchumi kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia. Baada ya zaidi ya watu 120 kuuawa katika makabiliano ya kupata ardhi katika jimbo la Blue Nile mwezi Julai, waza hiyo pia ilichezwa kusherehekewa kusitishwa kwa ghasia. Kidogo inajulikana kuhusu historia yake, lakini waza ina uhusiano mkubwa na matambiko yanayofanywa na jumuiya za Blue Nile kama anavyoeleza Muhammad Sulman, profesa wa muziki katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Sudan.
هي آلة من صنع الإنسان في منطقة،
Ni chombo kilichoundwa na mwanadamu katika jimbo la Blue Nile na kikundi cha kikabila na jumuiya nyingine nyingi katika eneo hilo.
Waza ambao ni wa kawaida sana miongoni mwa watu wa kabila la Funj kusini mwa Sudani wanatofautiana kwa ukubwa na wengine wana urefu wa mita 2 na sawa na futi 6.5. Ukubwa wa kila chombo huamua kiwango chake cha sauti, na wachezaji wa waza hucheza katika bendi ya hadi wanachama 13. Kiongozi wa bendi kawaida hucheza ala ndogo zaidi.
وهي آلة وليدة البيئة. المادة المستخدمة فيها من البيئة اللي هي القرع، القرع الطولي أو المستطيل الذي اسطواني الشكل، وهي تزرع بشكل خاص.
Ni chombo cha waza, ni matokeo ya mazingira. Imetengenezwa kutokana na kibuyu cha umbo refu la mstatili au silinda ambalo limepandwa kwa njia maalum.
Baadhi ya wachezaji pia wangetumia pembe za wanyama kugonga waza yao kwa sauti ya mdundo. Ismail mwenyewe, mwanachama wa bendi ya waza, anasema anatarajia vizazi vijavyo vitaendeleza utamaduni huo.
القرعة دي بنزرع من الرشاد.
Kifaa hicho kimetengenezwa kutokana na kibuyu ambacho hulimwa mwanzoni mwa msimu wa mvua. Kinapokuwa, tunatwanga kigingi ardhini, kisha tunaweka mwamvuli wa matawi ya miti na nyasi kavu juu ili kibuyu kitoke, kukua na kupanda.
Asia Gamba, Mwanzo TV.